Licha ya kwamba wanafanya siri kubwa, lakini kuna kila dalili Simba watapokea ofa ya Mamelodi Sundowns kwa kipa wao Aishi Manula. Hii ni Sport ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye tayari umesubscribe kwenye chaneli yetu, lakini kama bado hujafanya hivyo na ndo mara ya kwanza kabisa huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia kutano notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu masaa 24, ikiwa pia ni siku 7 za wiki. Basi moja kwa moja kutoka Msimbazi tunaambiwa Mkenya anatua, Manula anatoka. Na habari inasema kwamba licha ya kwamba Simba wanafanya siri, lakini ipo uwezekano mkubwa Simba wakapokea dau kutoka kwa Mamelodi Sundowns kwa kipa wao Aishi Manula, na hilo linatokea muda ama litatokea muda wowote kuanzia sasa. Na kupitia gazeti la Mwanaspoti nasi Talent Online TV tumejiridhisha Simba imeanza mazungumzo rasmi na mbadala wake ambaye ni kipa wa St George's ya Ethiopia Patrick Matasi ambaye ni Mkenya pia. Lakini habari za uhakika ambazo Talent Online TV tumezipata ni kwamba Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini imeulizia uwezekano wa kuweza kumnunua Manula. Simba na viongozi wakamwambia linazungumzika. Habari zinasema Mamelodi wanataka kumsajili Manula kwa vile kipa wao Mganda Dennis Onyango amewaambia anataka kustaafu na taongeza mkataba tena klabuni hapo kama alivyokwisha tangaza nia hiyo kwenye timu ya taifa. Hivyo rada yao kwenye ukanda wa Afrika wameelekeza kwa Manula ambaye mafanikio yake kwenye ligi ya mabingwa Afrika msimu huu inafurahisha. Habari kutoka ndani ya Simba zinasema wamekaribisha ofa ya Manula na kutoa angalizo bado ana mkataba wa mwaka mmoja ili wapige pesa ndefu ambayo wana uhakika wa Sauzi hao wataweza kuitoa. Habari zinasema Simba wameshamseti Matasi ambaye ni nguzo kwenye timu yake ya Kenya na yuko tayari kuondoka, kwani hata kocha aliyepigwa chini ya Yanga dakika za mwisho Sebastian Migne naye alishaonyesha nia ya kumleta Yanga. Simba licha ya kufikiria kufanya vizuri zaidi kwenye michuano ya klabu bingwa ya kimataifa msimu huu, lakini imepanga pia kufanya biashara ya maana ya mauzo ya wachezaji. Mbali na Manula pia mtu pia mabao wao Luis Jose ana ofa kadhaa za Saudi na Morocco ambazo Simba bado wanazicheki kimachale, huku wakiendelea kusaka mbadala wa nafasi hiyo kimya kimya kabla mkwanja haujaja rasmi mezani. Ofisa habari wa Simba Haji Manara ametamba kiwango chao kimataifa kimepandisha thamani za wachezaji wengi wa kikosi cha kwanza. Bwana, hii ni Sport Hit Talent Online TV. Asante wewe ambaye usha subscribe. Sina la ziada, naomba tu kufikia hapo nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Kwa.